Na mimi leo bado nisema nisimame nieleze tu vitu vichache afu tukaombe. Yako mambo ambayo shetani ameyatengeneza, tumeona kama ni jambo la kawaida, na imefika mahali tunaanza kuyaishi kama kawaida. Amen. Wana Mungu, haleluya. Kanisa la juu, haleluya. Lea, nipungia mkono kama yupo Lea. Lea, mama huyo Lea. Usimame tu. Nimekukosa jana, tulikuja na wazee wa kanisa jana, tulikosa kufika nyumbani. Simu yako kupatikana kama mama. Tupate neema tena, tutamani sana tufike nyumbani. Mungu akubariki sana. Amen. Tulikukosa, tulifika mpaka kule nyumba tumeelekezwa, lakini tukakosea nyumba. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kukuona tena. Nitaka mwingine akufahamu, niko naulizia ulizia jana. Ndio maana nimemsimamisha. Amen. Yes. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tunaendelea na ibada yetu. Nilisema Jumanne, nikagusia na Ijumaa pia. Amen. Jumanne tulisoma baadhi ya vitabu ambavyo tulisimamia katika kuomba, na leo tutasimamia vitabu vile vile pia. Amen. Pengine kwa wale ambao hawakuwepo. Amen. Tunaomba hapa maombi ambayo kiroho tunaita maombi ya ukombozi. Amen. Lakini ni maombi ya kurejesha kila kilichotekwa cha kwako. Yaani, jua unapozaliwa kuna kitu ambacho Mungu amekupa ambacho kwacho kikusaidia. Ule, unywe, ujenge, ukae kwako, ufurahie dunia hii Mungu aliyokupa. Amen. Kumbuka hajatuita Mungu kutuokoa ili tu tukaishi mbinguni tukalisi ufalme wa Mungu. Kumbuka Mungu alituambia mara mia duniani kwanza. Kwa tutapata mara mia duniani. Shetani ametuchepusha, amefanikiwa. Na alifanikiwa pale tu tulipokaa kwenye dini. Amen. Tulipokaa kwenye dini alifanikiwa. Yako mambo mengi ambayo shetani alichukua katika ulimwengu wa roho. Iko mambo hayaendi sawa na watu wamechukulia kawaida tu. Amen. Na hata akisoma Biblia anahisi kama zile baraka si zetu, ni Mungu tu alisema ili zibaki hivyo. Amen. Kwa nini? Kwa sababu pengine yamkini aliomba hakuwa na matokeo, au alijaribu kutafuta, alijishughulisha na shughuli hakuwa na matunda, akawaachia nafasi madui. Na wengi mpaka sasa wanajua, tulisoma hapa kama wao ndio wajengwao. Amen. Walio hodari ndio wajengwao. Kanisa la Mungu, haleluya. Wana Mungu, haleluya. Kama ilivyoandikwa katika kitabu kile cha Malaki 3. Amen. Kama ilivyoandikwa kitabu cha Malaki 3, ndivyo watu wanavyosema pia. Kanisa la Mungu, haleluya. Wana waliye juu, haleluya, haleluya. Ukisoma Malaki 3 kwenye mstari ule wa 13, yaani utaona mazingira ya nafsi za watu. 13 na 14 utaona mazingira ya watu, na ndivyo watu wamekaa hapo. Pengine tusome, sio somo langu. Sasa watu wamejengwa kwenye msingi huu mpaka leo hii wanaamini ili umiliki fedha, umiliki nyumba nzuri, lazima pengine uwe watoto, uwe si mke, uwe si mume, uwe wazazi, yaani utoe kafara. Yaani mtu anatamani mpaka kafara zitolewe ndipo afanikishe jambo lao. Au la, wanaovaa mailizi, wanaotumia ushirikina, wale wenye vindieki, wenye chuma ulete, wanaotumia uchawi, wanaolala kwa waganga wa kienyeji, wale wanaofuga majoka ndani, hao ndio wanaofanikiwa mpaka sasa. Hata aliyeokoka anaamini hivyo kwamba hata kama tumeokoka, hata kutunza utakatifu tu, lakini nafsi wa ndani tukihubiri hivi wao nafsi, kwa maana kutunza utakatifu kwa vigumu kuamini, kwa sababu ndani yao bado iko nguvu imenyonywa. Shetani imefanikiwa kunyonya lile kusudi la Mungu, waone kama jambo la kawaida, kama wao ni wa hivyo hivyo, wao ni wa kusindikiza wengine, yaani ubaraka kwao, yaani kama ni bahati nasibu, yaani bora nimekula nimelala imetosha. Lakini kumiliki fedha, yaani wameikatia tamaa kabisa, kama kuja kuwa tajiri, yaani hali hii imetosha. Imeenda na Mungu.
Na bahati mbaya sana wana Mungu wanajifariji kwa maandiko. Kwa nini shetani amefanikiwa kupofusha fikra za watu wasione neema ya Mungu, wasione ahadi za Mungu, ili kutozifikia baraka? Shetani ametengeneza mazingira ya kukosa nini? Fahamu, ili wazisifikie baraka zao. Kwa Bwana kama tukumbushane tena, ili juma hii tuendelee kuomba na tumsihi Mungu, tuombe kitofauti mpaka tufike mahala tuzione baraka za Mungu, ahadi za Mungu zitimia kwetu. Bwana Mungu haleluya. Sasa kwa nini hapa mtumishi wa Mungu anasema ni Mungu mwenyewe anaeleza, sasa maneno yenu yamekuwa magumu. Amen. Anasema mmesema kumtumikia Mungu faida, hakuna faida. Niliwaifundisha hapa kumtumikia Mungu hakuna faida, na maana niko pia nilifundisha kama kumtumikia Mungu hakuna faida. Pale chini amesema kwenye pointi yangu, anasema bali wale ndio wajengwao, yaani waovu ndio wanaojengwa, wale kutukana Mungu ndio wanaofanikiwa. Maanake mpaka sasa watu wanaamini hivyo kwamba wanatumia nguvu za giza, hao ndio wanaomiliki fedha. Na ni kweli ukienda kwenye maduka yote, masoko yote ya Tanzania, asilimia kubwa wanaomiliki maduka makubwa ni wao wanaotumia nguvu za giza. Kwani ni wana wa Mungu tumewapa nafasi adui ya kumiliki. Hatuna neema ya kudai, hatuna neema ya kumtaka Mungu na nguvu zake, ila tupe neema ya kumiliki. Mchana huu leo Bwana akaachilia neema ya kumiliki, akafanya makuu juu yako. Maana wewe ni mwana wa Mungu, hatuwezi kumwachia shetani dhahabu za Mungu, hatuwezi kumwachia shetani fedha za Mungu, maana shetani hakuumba. Hatuwezi kumwachia shetani afya, maana shetani hakuumba afya. Bwana akupe afya kamili, akupe neema kamili, ukamiliki fedha, ukamiliki afya. Chochote unachoona unatamani, kwa kadri matamanio yako yalivyo, Bwana akutokee jioni ya leo, mchana wa leo, na Bwana akupe sawasawa na hitaji ya moyo wako. Usitoke kama ulivyokuja, kila mmoja kwa kadri ya haja. Unajua wewe Mungu anataka kufanya nini? Unajua mahitaji yako ni nini? Kila mmoja atasimama kwenye hitaji lake. Usiombe hitaji la pamoja. Simamia hitaji lako nini? Mimi nitawaombea wote kwa pamoja, lakini wewe una focus kwenye hitaji lako. Bwana alione hitaji lako akupe sasa na haja ya moyo wako. Hajakuja kumsifu tu peke yake haitoshi. Hajakuumba kumwabudu peke yake hakutoshi. Ametuumba tukamiliki pia, ili asiye utaua utakaotuleta katika kumiliki. Kila mmoja kama hitaji lake lilivyo. Bwana akupe mwana wa Mungu. Hujakosea mlango, uko sahihi. Na bahati mbaya mimi nikisema sana sisimami na bahati mimi nina bahati mbaya ya kutosema zaidi ya kutokuwa na faraja zaidi ya watu. Nikisema Mungu amesema, kwa natamani niseme kile ambacho nasema. Natamani tunena kikawa matokeo wewe. Bwana akufanyie wepesi ukaone unachokitaka. Kwa hiyo ndio kuomba. Hebu soma pengine mstari.
Amina. Malaki 3 mstari wa 13 na 14.
Ndio.
Neno la Bwana linasema maneno yenu
Kwenye pointi yangu ni kwenye 14. Twende.
Amina. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini nyinyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani?
Ndio.
Mmesema kumtumikia Mungu hakuna,
Watu wamejikinai. Wamesema hawaoni faida. Twende.
na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi?
Unaona twende. Huko sina shida nako. Nakutaka mstari unaofuata twende. Anasema
Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi,
yaani kwenye fikra za watu wanadhani wanaokula rushwa, wanaofanya njia kinyume, matapeli ndio wanaomiliki fedha. Wamesema wao walio dhaifu ndio wajengwa. Twende anasema
na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao,
ndio. Unaona? Twende.
naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao.
Amen. Wana Mungu hata wana Mungu wamekaa hapo. Akimiliki hivi, amejiongeza. Amen. Jiongeze kwa kutunza utakatifu ili ukamiliki.
Bwana Mungu. Sasa tunasema tu kwa nini? Jumanne tulianza maombi. Amen. Tulitaja baadhi ya maandiko tuliyosimamia. Tulisimamia kwenye kitabu kile. Amen. Tulianza kuona kwenye kitabu kile cha Zaburi 41 mstari wa 5 mpaka wa 8. Mimi napita samani kwenye vile ambavyo vilipita. Zaburi 41 mstari wa 5 mpaka wa 8. Na tukaona kwenye kitabu kile pia cha Zaburi 18 mstari wa 35 mpaka 40. Amen. Mpaka 48. Tulisoma 35 mpaka 48. Tukasema tunajikita hapo mpaka tuone baraka zetu zikirejea. Tutamfuata. Hata mchana huu tutamfuata. Kokote zilikoshikiliwa baraka, maombi yako tunayatuma yaende. Kama una imani, punga mkono. Kama una imani, kama unaweza kutuma. Kama una imani kama mimi, kama imani yako ni kubwa kama mimi, kama unaamini leo hii ni siku ya kukomboa, tupungie mikono. Bwana Mungu, na ni wewe tuna imani, tutaomba kwa ajili yako. Hata kama walificha baharini, malaika yuko atafanya mbizi afuate. Inawezekana tuna Mungu. Anaposema mshangazi alikuongea maneno siku ngapi, na sasa hayuko, alishakufa siku nyingi, amekufa yeye, nafsi bado iko imeishi, inasubiri huko, atarejesha. Maana mwanadamu ana mambo mawili, kuna mauti, kuna mauti, amen. Kuna kulala mauti ya uzima na kulala mauti ya mauti, yani ya hukumu. Maanake nimesema wote watafufuliwa. Maanake hata wale kutoka katika dhambi, parapanda ikipigwa, yani ikifika mahali Biblia mbili itakufa, wengine watafufuliwa kwa hukumu, kwa ufufuo wa hukumu, wengine kwa ufufuo nini? Wa uzima wa milele. Kwa sharti kila mtu atakapokuwa amelala amekufa, siku parapanda ikipigwa, kanisa likiondoka, baada ya miaka 7 ile siku ya hukumu ikikaribia, ikifika, sharti kila mtu aliyefia mtoni, ambao amekufa hajulikani alipo, yani kila mtu atatokea alikotokea, alikolala, ulikolala. Sharti aje ahukumiwe. Amen. Sawa sawa na kazi yake ilivyo. Kanisa la Mungu wanaosema hata kama, lakini bado nafsi yake iko italeta. Na maanisha alipolala kwenye kaburi, malaika wapo, matamshi yake yanafutwa. Wana wa Mungu, haleluya. Kanisa la jua, haleluya. Kwani ndio wana wa Mungu? Tunasoma andiko kwamba kuna watu walikufa miaka. Alipokufa Kristo akafufuka, akanyang'anywa ufunguo na mamlaka. Tunayo mamlaka. Kwa hata kama aliyekulana aliyekufa, laana zinatanguka. Kwa sababu yuko mmoja aliyekufa naye akafufuka vile vile, atakutoa kwenye laana. Kanisa la Mungu, haleluya. Kusoma andiko. Sasa leo Jumamosi tuliangalia baadhi ya vitabu Jumamosi. Kanisa la Mungu, haleluya. Nikasema hivi, Mungu amesema hivi, analiangalia neno akafanya nini? Kuitimiza. Na tukaangalia maandiko tukasema hivi, Mungu aliposema niite, mtu anapojitokeza sasa kumwita, Mungu anakumbuka yeye mwenyewe ndo ameahidi aitwe. Amen. Alisema niite na mimi nitakuitikia. Pale mwanzo amesema naliangalia neno apate nini? Kuitimiza. Sasa ameahidi kwako umuite naye atakuitikia. Kwa sababu Mungu amekuahidi na yeye anaangalia maneno aliyoyaahidi, unapoita lazima aitike kwako. Ni kanuni.
Semezana na wewe. Anaposema nikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako Mungu, kwa sababu Mungu anaendelea neno, maana aliyoahidi mkumbushe. Unaporudi kumkumbusha Bwana, Mungu anakumbuka ahadi yake, ataashiria neema juu yako na Manake mchana wa leo tukamkumbushe Mungu, Bwana tuahidi tutamiliki duniani, alafu mara duniani, alafu kisha ufalme wa Mungu. Tuone mara mia, tukamkumbushe Bwana, ulituahidi hakuna mapoza, hakuna kuishia njiani, hakuna njaa, hakuna ukame, hakuna magonjwa. Ulituahidi Mungu hapa, fanya bado mwili wangu na shida, Bwana afanye hapa. Tumkumbushe Bwana amesema, tumkumbushe ili Mungu atende kwako. Nilisema Ijumaa, Mungu alisema msiogope. Aliyekwambia usiogope ni Mungu. Kwa sababu Mungu alikwambia usiogope, maana una sababu ya kuogopa, kwa ni ahadi ya Mungu. Na pale unapoondoa hofu, Mungu sharti aliangalia neno itimize kwako, anapigana watesi wako. Kanisa la Mungu, haleluya. Ndio tulisoma andiko pale kwenye kitabu kile cha Waebrania. So tulianza kitabu kile cha Mwanzo 22 mstari wa 17. Tukaangalia Yeremia 1 mstari wa 12. Tusome 11 na 12 Yeremia. Nimesema Mwanzo 22 mstari wa 17. Yeremia 1 mstari wa 11 na 12. Tukasoma kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania 6 mstari wa 14 mpaka wa 19. Ndio tukarudi kwenye mada yetu sasa. Kitabu kile cha Yeremia 33 mstari wa 3. Tukaangalia kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7. Nimesema Yeremia 33 mstari wa 3. Yohana 15 mstari wa 7. Tukaona kitabu kingine cha Isaya 43 mstari wa 26. Tukamaliza na kitabu kile cha Yohana 12 mstari wa 32. Yohana 12 mstari wa 32 ndio tulimaliza. Bwana Mungu, haleluya. Bwana Mungu, haleluya. Tulikuwa tunaviangalia, tulikuwa tunaangalia namna Mungu alivyoahidi kama niite nami nitakuitikia. Tulijikita kwenye utendaji wa Mungu jinsi alivyo. Kama Mungu sio dhalimu, kama yeye sio mwanadamu hata akasema uongo, sio mtu hata akajuta. Ndio maana naliangalia neno kwa kweli kuitimiza. Ndio tukatoa na mifano. Sema kuna watu waliomba vibaya hata kwa sababu ilikuwa ni ahadi, walikaa kwenye ahadi ya Mungu, walipewa. Nikatolea mfano kina Herodia, kama Herodia alivyocheza mbele ya mfalme, mfalme alimwambia ombe chochote. Bahati mbaya alikosa mshauri. Alikwenda kuomba ushauri, alienda kuomba ushauri kwa mtu aliye na kisasi, akampotosha. Lakini ahadi ilitimia, alipewa haki yake. Haja yako nini kwa Mungu? Tutaomba hapa mchana leo, Bwana afanye jambo. Amen. Sasa tunaenda pale mbele, lakini niende tukaombe kwa muda tu, na muda wa kuomba. Na mimi sitaki nifundishe, naelekeza tu hapa ili tukasimamie, na kama maandiko ya kusimamia ili tukaombe. Leo ni siku na tuombe, Mungu afanye. Biblia inasema imani na matendo. Mimi natamani imani yenye matokeo. Amen. Imani yenye matokeo. Niliwahi hubiri mahali fulani nikasema kama Mungu angekuwa hivyo kama wanavyomtafsiri wengine, mimi ningeacha, nisingekuwa na ujasiri hivi. Tunafahamu anachofanya, anatenda, anafanya. Nikasema ili usimwone Mungu mahali fulani nikasema ili usimwone Mungu, jichanganye mambo ya kidunia pengine. Lakini kama kweli umeokoka na Roho wa Mungu yuko ndani yako, Tegemea tu makuto kwa Mungu wako. Hata kuacha. Amen. Na pengine Mungu amekuokoa wewe ukawe mtu ananiambia siwatoe kwenye fungu. Amen. Wakati tunaomba. Nimeliandikia kuliandikia hapa. Amen. Tutaanza ibada ya pili jioni. Sasa hivi tuna muda mfupi tukaomba. Tutamalizia maombi yetu ya jioni kwa ajili ya kuandaa baada ya kesho ya Jumanne. Tutaelekezana vizuri. Tutakuwa na bahati mbaya sana utakayekosa ibada ya pili. Tukaombe kwa ufupi na Mungu asimame. Kanisa la Mungu, haleluya. Bwana asimame upande wetu na tukaone neema. Watu wasimame wamekaa. Tuanze kitabu cha Yohana 12 mstari wa 35 mpaka 36, mstari huu. Tuanze na kichwa hicho pia. Tunachokwenda kuangalia, tunasimamia kwenye ajenda ile. Bwana ni Mungu aliyetuita. Akawa ni Mungu ndiye waita ili tupate faida. Maana Mungu ametuita ili tupate faida. Haleluya kanisa Mungu. Ametuita ili tupate faida. Alituita tumwabudu peke yake haitoshi. Yako mambo muhimu ambayo Mungu ametuitia ili kwayo tukaone utukufu wa Mungu. Ukisoma katikati yetu. Kwa tunakwenda kuomba ili Mungu aashirie neema juu yako. Utukufu wa Bwana uwe juu yako. Haleluya kanisa Mungu. Na kusudi la Mungu la kutuita hayapita tusindikize wengine. Kama ni hivyo, hatuna ujasiri wa kuambia watu Mungu anaweza, Mungu ana nguvu. Kama tunatembea kuchechemea, hatakuwa na nguvu na ujasiri wa kuambia watu. Lakini Bwana akupa fedha, kwa nini kumiliki fedha, unakuwa na ujasiri wa kusema Yesu ni Bwana, Yesu anapenda watu. Kwa sababu ndani yako ameachilia neema kumiliki. Mchana huu leo Bwana akaachilia neema kumiliki juu yako, ili uwe na ujasiri wa kuona neema. Tukawaendea watu kuambia neema ya Mungu kwa ujasiri. Kwa hiyo tayari tuna hali ya umiliki ndani. Kwa Mungu kuweza kupa neema ya kumiliki ili ukatamalaki vyote unavitaka. Mchana wetu tunakwenda kuomba kitu kile kilichopona na wewe kikarejee tena kwa upya. Na hiyo kitanda cha alipona, alikunyang'anya kupitia Lazaro, lakini Bwana akafanya jambo juu yako, na kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, hajawahi nyamaza tukiita, hajasema ni tena tusikie, tutamwita na kwa uaminifu. Acha kujikataa, hata kama ulijua uko wapi. Leo ni Bwana, omba tu neema zako. Leo nikuone na mimi, tamani wa zamu yako Bwana kuone leo kwa upya. Bwana Mungu, haleluya. Bwana walijua, haleluya. Kama naamini tupungiane mikono hivi. Kama ni Bwana Mungu. Amen. Twende Yohana 12.
Yohana sura ya 12 mstari wa 32, maneno ya Mungu yanasomeka hivi: nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu.
Twende. Yohana 12 sura mstari.
Mstari wa 32,
Tunasoma 36.
36.
35, 36.
Amen. Nasoma. Basi Yesu akawaambia,
Basi Yesu akawaambia,
nuru ingalipo pamoja nanyi muda kidogo,
nuru ingali bado iko pamoja na ninyi. Twende.
enendeni maadamu mnayo nuru hiyo,
Bwana, kama Yesu yuko katikati yenu, tuende kwa ujasiri. Bado anasema nuru ingali iko katikati yenu. Enendeni maadamu mna nuru. Endelea, anasema.
giza lisije likawaweza.
Unaona?
Maana aendaye gizani hajui aendako.
Maana anaye nani ajua yeye. Anayekwenda kwa imani hajua nao alifanya. Lakini mimi na wewe tuna neema ya Mungu. Tuna nuru ambayo ni Kristo katikati yetu. Anasema kae ndani yako ndani yetu. Kama tuko ndani ya Kristo na Yesu yuko ndani yetu, maana tuna nuru. Na siku zote nuru ni mwanga unakupa neema kuona mbali.
Amen.
Wana Mungu haleluya.
Amina.
Unakupa neema kuona mbali. Kwa tayari ndani yako iko nuru, kwa mwanga. Kwenye giza huwezi ukawa na sawa sawa. Kwa hiyo tayari uko ndani ya giza. Kanisa la Mungu, haleluya. Kama kungali bado nuru bado ipo. Enendeni kwa hiyo. Kanisa la Mungu, Kungali bado na neema, unayo imani, tunasimama na imani ya Kristo, tutadai kwa power mpaka tuone matunda. Kungali bado na biashara tunafanya, kungali bado na kazi tunazifanya, tutafute uso wa Bwana mpaka tuone matunda. Mimi nilikataa, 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 nilikataa wakati nafanya biashara, na subiri nilikataa, nasema siku zote hapa, nilikataa kwamba adui haiwezi, mtu anayetumia hirizi mimi na Mungu, nilikataa siku zote, nikarudia na kukumbusha, nilikataa kwamba mtu anayetumia hirizi. Ndio maana mimi nilitamani sana katikati ya wachawi na mimi niwe pale pale. Kwenye mpango watu wanakimbia, mimi natamani nikakimbilia ili nikalete nuru. Kazi ya kanisa ni kuleta mapinduzi, kuleta mageuzi. Wana Mungu, nilipotoka kwenye mahali mimi nikafundisha juzi tu, niko kama sehemu, nikawakumbusha watu kwamba jamani, tunakwenda kwenye uchaguzi, ombeeni neema ili tuendelee kumwabudu Mungu kwa uhuru na wa haki, tuombee neema. Nikawakumbusha nikasema, acha kushabikia makundi ya watu, simama na wewe wakili wa Bwana ni kumwita Mungu. Na ukumbushe tena hapa wana Mungu, kama sio somo, sio somo. Amen. Jitahidi sana, ondokana na magenge ya watu. Wewe tafuta uso wa Bwana tu, ingia kuomba. Kanisa la Mungu, haleluya. Wakisema tuandamane, waingie barabarani wao, usiende. Acha makundi ambayo yana maana yote. Sisi hatuandamani kwa kukimbia barabarani, tunaandamana kwa kusugua magoti. Baba, tuko hapa. Tumwite Baba, tuko hapa. Hatuingii barabarani. Kanisa la Mungu, haleluya. Na mara nyingi taifa lilipona kwa wacha Mungu wakisimama. Amesema kama taifa la Mungu lilichagua likaita, likaita, ataponya taifa kupitia wewe, taifa litapona. Kanisa la Mungu, haleluya. Sisi hatuna ushabiki ambao una mantiki yoyote. Hata kama na chama, swala la taifa halina uchama. Kikubwa ni amani tunatafuta hapa. Kanisa la Mungu, haleluya. Hata ukiona kuna wanashabiki ndio kwa wachana wao waseme, yaani utapuuzi poteza muda, waachie siasa na siasa na siasa na siasa zao. Wewe simama kwenye msingi wako na Mungu. Tafuta ushirika na Mungu. Amen. Nitaisema jambo la msingi sana nikukumbushe. Amen. Sasa tunasoma hapo, endapo nani? Ungali bado kuna nuru. Enendeni kwa nuru hiyo. Anasema hivyo, rudia mstari.
Amen. Basi Yesu akawaambia, nuru ingalipo pamoja nanyi
Basi Yesu akawaambia, nuru kungali bado iko katikati yenu.
enendeni maadamu mnayo nuru hiyo,
Enendeni madamu mnayo nuru hiyo.
giza lisije likawaweza.
Yaani giza lisio likawaweza. Yaani ukienda hapo unafikiri giza kama giza tunaliona. Yesu alijua kungali bado yeye yuko katikati yao. Tuenda kumfuata yeye Kristo aliye nuru. Kungali bado yeye ni mfalme wa baraka. Kwa sababu alijua ziko laana zinakuja tukiacha kweli ya Mungu. Yeye aliye nuru. Endelea kusema.
Maana aendaye gizani hajui aendako.
Maana aendaye gizani hajui aendako. Anamaanisha nini? Yaani alikuwa anasema Mafarisayo. Mafarisayo wamesema na dini. Pengine nikupe neno zuri. Katika kitabu kile cha nani? Kitabu kile cha nani? Cha Matendo ya Mitume na ile nani wa Thesalonike, nikutajie pengine maandiko. Biblia inasema hivi, Yesu Petro, yaani Paulo alikuwa anatembea kama hivi. Ameona ibada zinafanyika. Akaangalia bango limeandikwa bango zuri. Alipoingia kuomba katika ulimwengu wa roho, hakuta lile bango limeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Amen. Sasa Paulo anasema hivi, alipoona vile moyo ukaumia, akaingia ndani. Alipoingia akasema, enyi watu wa Galatia, nanyi mkao Yerusalemu na Nairobi kote, katika pitapita yangu nikafika mahali hapa, nikaangalia, nikaona bango watu wanaabudu ndani, lakini bango lao linasema kwa Mungu asiyejulikana. Nikaona ni vema nije mimi niwaambie Mungu ambao mnamwabudu bila kumjua. Kanisa la Mungu, haleluya. Anasema kungali bado nuru ipo.
Yaani kungali bado kwa nendeni kwa hiyo, maana giza ikija, yaani hamuwezi kufanya kwa lolote. Anamaanisha nini? Kungali bado mna imani na tuende kwa imani tukaona matokeo. Maana kwa sababu imani hatuwezi kuona matokeo ya Mungu. Na kuambukiza neema, uwe na imani tu kwa yale unayoomba. Amini Mungu anakupa wewe neema kabisa. Biblia inanielewa. Yaani hata kama ni imani ndogo, hiyo hiyo ya kuacha nyumbani kuja hapa inakutosha kabisa kuomba kwa Mungu na Mungu kujibu kabisa. Mungu ana uwezo wa kujibu wewe unachokitaka. Yaani wewe una nafasi ya kuomba, kila mtu ana haki ya kulia kwa baba yake. Kama vile mtoto wako ulikuwa na watoto 8, ukiwa watoto 10, ukiwa watoto 20, kila mtoto ana wajibu wa kumwendea baba, ana wajibu kumwendea mzazi wake mama, ana wajibu kumwendea yeyote kwenda kulia hali kwake. Maana huwezi kwenda kwa baba wa kambo, kwa mzazi wa kambo, hawezi kwenda kwa jirani, kungali bado wazazi wake wapo, atawaendea hao bila kujali haki yao ilivyo, awe masikini awe tajiri, kungali wazazi wake, atalia hali kwao, haijalishi watapewa wasipewe. Yeye kazi yake ni kwenda kwa wazazi wake, analia hali. Kila mtoto mwenye akili anajieleza kwa wazazi wake. Tunaye baba aliye mzazi wetu, tuna haki ya kujieleza. Umasikini uyatosha, tuna haki ya kujieleza. Tunajua njaa baba, njaa inatuua. Tumwambie Bwana aliye baba yetu aliye hai, magonjwa yanatuua. Tumwambie Baba, imani hizo unatuua. Tumwambie Bwana, usiku hatulali, watu wenyeji wa mwili wanatukandamiza kutulemea, hatupati usingizi wa kutosha. Nyumba za kwetu tunalipia kodi, lakini hatulali. Tunamwambia Baba afanye, tunamwambia Baba achilie neema. Una haki ya kuomba kwa Mungu aliye hai. Baba yako aliye hai, una haki ya kuomba kama mtoto wa Jehova aliye juu. Jieleze kwa baba yako aliye hai. Ungali bado nayo imani, una haki ya kujieleza, una haki ya kusema kwa Mungu, maana Mungu ni baba yako, hatuna msaada mwingine isipokuwa yeye alitufia msalabani. Nataka mchana wa leo tutazame ng'ambo mahali pa Kalvari, tumwambie Bwana, angalia mateso haya, tumwambie Bwana, angalia ziaka hizi, tumwambie Bwana, angalia dharau hizi, tumwambie Bwana, angalia hali hii, haikupendezi wewe, tena sio dhambi. Tumwambie Bwana, hata wewe hujapendezwa na hali hujapendezwa na si mpango wako Bwana, fanya. Tumesoma kitabu cha Zaburi 7 kwamba alipoona hivyo mbingu zikatikisika, Bwana akaachilia neema juu yao, akaachilia baraka juu yao. Bwana atikise mbingu mchana wa leo, waone neema ya kuone neema. Una wajibu wa kuomba kwa Mungu wako. Kanisa la Mungu haleluya. Hebu tuende kusoma habari za Mungu. Twende Kumbukumbu la Torati 10:38. Yesu 31 mstari wa 8. Kitu kama ilikuwa imeandikwa kusimamia. Twende hivi. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 8. Mwingine afungue Yoshua 1:9.
Amina. Neno la Bwana linasema, naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha.
Tumesoma Ijumaa. Yesu analiangalia neno kwa nini? Kutimiza. Na kama yeye Bwana bali hata kupungukia wala kukuacha. Aliahidi nani? Unapoona wewe Mungu hajakupungukia au hajakuacha. Kama kuna mapungufu kumwambia nani? Mungu aliniambia hutanipungukia wala kuniacha. Hapa nahisi kama umeniacha. Bwana Mungu haleluya. Bwana Mungu haleluya. Kama Mungu amwachi mtu, ni dhambi zinamfanya mtu kuache. Mungu atupe vizuri. Lakini tunasema tunasimama kumkumbusha Mungu, tumueleze Mungu hapa. Kama kuna mahala pamefeli, tumwambie Bwana hapa fanya. Sio haki. Hatuwezi kuwaachia wapagani wanamiliki nyumba, sisi watu wa Mungu tuko hivi. Amen. Maana Mungu anasema asubuhi hapa. Kama kuna wakati Mungu ananiambia hapa, kama mwaka unaoendea, maana mwezi wa ngapi utaelekea kuomba.
Vitu vya kufanya ndani ya mwaka tunaokuja nao, tuelekezana vizuri, tunaanza maombi ya kuvuka mwaka, tuelekezana vizuri, lakini tunaona mambo mawili tu. Kama huna kiwanja basi una nyumba. Yaani lazima ni haki ya mwana wa Mungu aliye hai. Tumeshusha na kupanga kabisa. Bwana Mungu haleluya. Anasemaje ndio msema anasema?
Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia,
Naye Bwana ndiye yeye, yaani yeye Bwana ndiye atakaye kutangulia. Twende.
atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha.
Atakuwa na wewe. Hata kupungukia wala kukuacha. Mpe Yesu makofi mengi pekee. Ndio Mungu tunayemnena hapa. Sasa ile ni ahadi ya Mungu. Kwa tukaomba Mungu kwa sababu alituambia tukamweleze hapa. Kwa nini? Kwenye kitabu cha Mathayo unikumbushe tuweze yangu. Anasema haya ndio tusemezane. Kwa tuende tukasemezana na Mungu, tumwambie Bwana alituahidi hatupungukia kutuacha. Mimi mwenyewe nimeona mkono wa Bwana ukiwa hawezi kunipungukia wala kuniacha. Ningekufa siku nyingi na maadui ndio usio maadui wangenimeza siku zote siku nyingi. Nilikuwa nimeondoka hapa. Ashukuriwe Mungu, mkono wake hujapungukia juu yangu. Mungu hajawahi nipungukia, na inaamini haji kunipungukia. Kwa sababu niko upande wake, anajua niko upande wangu, na mimi nimekubali kukaa chini ya mkono wake. Mungu hata niacha kunipungukia. Rehema zake ni nyingi juu yangu. Natamani rehema hizi ziwe juu yako pia. Bwana kutokea tuone neema juu yako. Wanaopanga mauti juu yako wakanaswe wao, wanaopanga njaa juu yako wakanaswe wao, wanaoimba ukame juu yako wakanaswe wao. Leo ananielewa. Kwenye Biblia kuna mtu tunamuona tunaposema sio kwamba kuna vitu ambavyo umesababishiwa. Nilisema ni Ijumaa kwamba kuna mambo mengine utakuwa yani umesababishiwa. Iko Bwana Mungu. Amen. Hebu tuangalie maandiko machache hapa. Kanisa la Mungu, haleluya. Hebu tuangalie kitabu kile Matendo ya Mitume 8:13. Nataka tukamwone mtu mmoja anaitwa Elima. Tukamwone binti moja, mtu mmoja anaitwa Elima. Tuone alifanya nini. Tunasema maisha tulionayo wako watesi wanatusababishia. Kwa sababu ya kutomjua Mungu vizuri wanafanikiwa. Leo Mungu ametuambia tukukumbushe, kumbushane hapa ili ujue na haki ya kumiliki. Ili tu umeokoka, yaani kuishi vizuri, kula vizuri sio anasa, ni mpango wa Mungu kabisa. Ukae vizuri mwana Mungu, uvae vizuri mwana Mungu, uwe na amani ndani yako.
Dhambi ni kulala tu usingizi mchana. Hiyo ndio dhambi.
Lakini usiku punguza usingizi wote. Hata kama hujaamka kuomba, wewe piga usingizi. Ni haki kwako. Mungu aliweka usiku tulale tupumzike, sio tuminywe tena. No. Ila mchana ndio dhambi.
Endelee mkiukomboa wakati. Wanatenga muda wa kulala usingizi mchana kweli?
Katika Mithali sema huyo mtu umasikini wake huja kama mnyang'anyi.
Mtu analazimisha mpaka angalau masaa matatu analala usingizi mchana. Eti ni afya. Alikwambia wenzio wanasaka hela wanatamani mpaka giza lifike. Wewe unalala usingizi mchana. Haleluya, kanisa la Mungu. Si bora uje na kanisani upige maombi. Njoo hapa ungurume maombi ya kutosha.
Masaa yale ambayo huna kazi, fanya kazi ya kuita watu kwa Mungu. Baba, nimekuja Baba, natamka watu wote wale wenye dini watoke huko waje hapa, walevi watoke vilabuni waje hapa. Si bora sauti yako ipate kwa Mungu kuwaita watu walevi waache ulevi waje hapa, wavuta bangi waache bangi waje hapa, wale wanaokaba wakabaji waache kukaba waje hapa. Si bora utenge muda ni uombe.
Unalala usingizi mchana. Sio somo langu lakini nazungumzia.
Amen. Anasemaje? Tunamuona mtu mmoja anaitwa Elima. Nimesema hata kuacha imani si mpango wa Mungu. Yaani hujapenda, yuko anayesababisha. Alipopata nafasi hapo hapo akaingia wala mashaka. Soma hapo. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 8 tu moja tu 8. Soma tu tuone. Alifanyaje wewe Elima tena?
Amina. Lakini Elima yule mchawi,
Lakini Elima yule mchawi.
maana ndiyo tafsiri ya jina lake,
Samahani, kuna Elima.
Amen. Maana Elima ni Kiyunani kwa tafsiri, kwa maana ya Kiswahili mchawi. Amen. Hey, kama una papa tunakubadilisha jina, uweze ukaitwa Elima. Amen. Labda uwe mchawi wa Yesu kama wengine wanaosema, si mchawi wa Yesu, kichaa wa Yesu. Labda siamini sana hayo mambo. Mimi kwa Yesu na mimi watakatifu wa Yesu tu, wachawi wa Yesu tena. Afu siamini wewe.
Kuna Elima, anasemaje Elima alifanya? Hayo nasema.
Lakini Elima yule mchawi,
Lakini Elima yule mchawi,
maana ndiyo tafsiri ya jina lake,
maana ni tafsiri ya jina lake, maana yake mchawi.
akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha imani ile.
Hivi ndio maandiko yanasema.
Hebu rudia, anasema.
Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo
Tuache mstari wa kutosha.
Tukaombe. Tuna muda mfupi sana tukaombe.
Biblia inatuambia lakini Elima yule mchawi akafanyaje?
akashindana nao akitaka kumtia yule liwali.
Akashindana nao. Anayeshindana nao ni nani? Mchawi. Yaani ndio maana kuna mtu biashara inamlipa vizuri, ghafla anaanza msukumo wa kubadilisha biashara. Alikuwa anauza matikiti, akaanza ameacha, yanamlipa vizuri, anabadilisha, anataka aanze kukaanga bisi. Inamlipa vizuri tu, kwani yuko Elima. Alikuwa na moyo, anaamka mapema, yaani saa 11 usingizi saa ngapi ile? Usingizi saa 11 unakuja usingizi mtamu, mtu aache kumwabudu Mungu. Wako wakina Elima. Ndoa nyingi zimevunjika, si wao Elima.
Amina.
Amesimama Elima, anatengeneza, anapiga maneno yake kuleta uvivu, kuleta ugomvi, kuleta umasikini, anavuvia, anaibiliza, anakutupia nuksi. Wako wakina Elima.
Amina.
Anasema akashindana nao, alishindana na Mungu Elima ili waiache imani. Yuko Elima anashindana na wewe ili uache neema, umuone Mungu ni mwongo. Ananyonya ile nguvu ya Mungu, usimwandamie, usiende kumwandamia Mungu. Yaani bado uache urudi nyuma, usimwandamie Mungu urudi nyuma. Yaani uache imani, kwani pengine unaona kutumia Mungu kama hakuna faida. Watu wakina Elima, unapotembea kama umekosa maombi mengi kwa sababu huna maombi, yaani anakuvuvia, anachoma udi, anafukuza mauvumba, tena kwa waganga wa kienyeji, anakutolea sadaka, anafuatilia kwa kanyaga, anazoa unyayo, anabeba vumbi. Wako wakina Elima wanafuatilia biashara. Wako ukiweka biashara ukiona wateja, yeye ukiondoka anakuja tena, ananyunyiza maji ya uchafu pale uchafu wake. Wako wakina Elima wanaofukuza wateja. Kila aliyesimama juu ya mtesi, mfano wakina Elima, mchana wa leo Bwana akutane naye. Bwana akutane naye. Kwa sababu mchana wa leo tulianza Jumanne maombi na Ijumaa na leo Bwana akafanya jambo. Anayepigana kila shauri njema juu yako akutane mkono wa Jehova leo. Kama kuna watu wako nje waingie ndani za tuanze kuomba. Masimanzi, fanya haraka. Tukaombe hapa. Kila nafsi iliyokombolewa, kila nafsi iliyoporwa, tukairejeshe vyote. Uchumi ulifichwa ukarejee, afya iliporwa ikarejee, ndoa iliporwa ikarejee, chochote, amani iliporwa kwenye familia ikarejee. Watu wakina Elima wanafanya kazi ngumu kutupotosha kupoteza kazi ya Mungu. Ndivyo ilivyo. Watu wanamega mkate, wamesema naomba, yeye anajifungia, anauvizia usingizi, anauvizia roho ya uvivu. Yaani wakina Elima anatengeneza. Ndio maana kwenye ibada ya kanisa hawako kabisa. Kwa nini? Yuko Elima anafanya kazi. Yuko tayari mtu angalie movie, sio aende kanisani.
Imekuja mpya. Movie yenyewe ya kichawi. Unajua unataka kuanza usiku mmoja uke kwa huko. Eti mtu unamwona? Yaani unamwona? Yaani kama kichwa kunguru. Sasa msaka wewe kwa kunguru. Vitu vya ajabu na mara nyingi ni movie mingi ya kichawi. Shetani ndio ameibua ili kunyonya nguvu ya mtu akina elimu.
Sisemi usiende kuangalia, lakini angalia kinakusaidia nini?
Ninachomaanisha nini? Wako watu wako tayari kuacha biashara, yaani kuacha biashara angalie movie. Lakini sio aache biashara aje kanisani. Ndio maana ibada nyingi za katikati watu kumwabudu Mungu hakupo. Kwa nini? Yuko Elima anafanya kazi. Yuko Elima anafanya kazi. Ananyonya nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Na anafanikiwa tu pale ambapo unaacha maombi. Tusimame. Usiwe na kanisa refu. Kama unayoweza kuyaomba, utaki jirani yako asikie. Tafuta sehemu ya kwako nzuri. Kila mtu aombe, omba. Yamkini mengine unayajua kabisa kwamba sababu ya kuwa hapo kwa sababu ya haya, kwa sababu ya fulani, kwa sababu pengine shangazi tamka haya au mjomba tamka haya. Yaani wewe unajua kwa pengine jirani aliniambia hivi, nilisema hapa juzi, ni shahidi. Amen. Nikawa naongea na mtumishi wa Mungu hapa mzee wa kanisa. Sababu niambie mfano huyu mtu anajisifia. Yaani ameenda kwa mganga. Yaani wewe niambie, yaani ungekuwa wewe mfano. Mtu anakuja jirani, mtu jirani yako anakuja nyumbani kwako. Anakuambia bwana usiku huu, yaani wewe kutokea, yaani kwenye mwili wako usilale usingizi mpaka hali irejee tena. Kwa hiyo kwa Ijumaa, kuna ongea na mtumishi wa Mungu hapo. Sema mfano za wewe. Mtu anakuambia tunakwenda kwenye sherehe. Watu wanasema sasa, yaani wewe ukasema, yaani wanaojua kutumia meno, wanakuja kuazima meno yako. Anaamka asubuhi na kweli hana meno. Na aliambiwa akiona hana meno asiamke mpaka tena warudi wale chakula, warudi. Hebu niambie wewe utafanya. Hii dunia imejaa maonezi. Nisema Juma. Bahati nzuri anasema wazi. Na mtu mwenyewe ni mtu wako, sio kwenye ndoto umemwendea. Kama nilivyokuwa naongea na wewe. Sio ndoto. Amemtuza Mungu, sikiliza wewe, na ndugu sikiliza. Yaani tunakwenda kwenye pata, kwenye sherehe huko. Sasa watu wanaojua kutumia meno, tunakuja kuazima meno, tunakuja kutumia meno, tunakuja kuazima meno yako, ikusaidie. Na anasema mtu alipolala usingizi, yaani alipoona meno hayapo, akalazimika kama kichumbani, akamwambia ndugu, angalia ile meno. Kama mtu kama alivyomwambia, kweli meno hayapo mdomoni, angalia hivi. Anaongea kweli hakuna jino moja kibogoyo kabisa. Akalazimika amfungie chumbani alale. Alisema hata usingizi ulikotokea hakuona, ghafla meno yote yamerudi tena mdomoni. Alisema angalia baba, na ni kweli anahadithia anavyotuhadithia, yaani harufu ile inayotoka mdomoni. Wanachezea vibaya. Hebu niambie, wakina Elima kuna sala anayemwacha Mungu kabisa. Bwana Mungu haleluya. Wako wanaosimama kama kina Elima kwenye maisha, kwenye biashara, kwenye kazi, wanashindana kila kusudi jema ambayo inakuwa kwenye hatima yeye anapigana nao. Sio kama umemkosea, ameamua. Leo Bwana ashughulike na kila adui wa nafsi yako. Madamu ni adui halali, Bwana ashughulike naye. Kanisa la Mungu, haleluya. Tukaombe mambo matatu kama nilivyosema. Tukaombee uchumi, tuombee afya na semina ya Jumanne. Ukianza wewe mwenyewe ukijiombea, yaani usikose neema ya Mungu ikiwa juu yako, lakini Mungu akupe neema ya kuleta na wengine kanisani. Tumeanza Jumanne kwa mambo matatu. Tunaombea kama nilivyosema, yaani uchumi wako na afya. Tunaombea jambo la tatu, tunaombea nini? Tunaombea uamsho ndani yako. Yaani Jumanne tunaanza na semina Jumanne. Yaani kama tulivyo tukawa zaidi, leo tuko wachache tukawa zaidi. Kila aliyetamka madhara juu ya kanisa, Bwana akutane mchana wa leo. Kila aliyetamka madhara juu ya biashara yako, Bwana akutane. Kama nenda kwa mganga ili ufunge biashara yako, afunge ya kwake yeye. Mara nyingi mchawi na kiburi akafunge, afuate afunge. Sio anajifanya na kiburi. Aende apaye aende. Tunayo damu ya mwana kondoo.